Ni katika mkutano wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila na wamiliki wa baa na kumbi za starehe katika mkoa huu wa Dar es Salaam, ikiwa ni katika kuangazia zile changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza pamoja na kufafanua mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakijitokeza ikiwemo changamoto za kelele pamoja na masuala mbalimbali ya ukusanyaji kodi. Amewasisitiza wamiliki wa baa na kumbi za starehe hapa katika mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha wanakuwa mabalozi wazuri katika swala zima la ulinzi, amani na usalama, hususan katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye sikukuu ya Christmas pamoja na sherehe za mwaka mpya. Mimi ni Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Media kutoka hapa jijini Dar es Salaam.
Nikasema pia tuitane kwamba kama baa iko humu kwa ajili ya wanaokunywa hapa, kila mmoja aendelee kutafakari kuna umuhimu wa mpita njia naye kupata burudani. Kama ndio, leo kwa kikao hapa tunajadili kwa pamoja. Je, kuna umuhimu mtu aliyelala usingizi nyumba ya pili kukulalamikia wewe mwenye baa kwamba baa yako inaleta matatizo? Kama ndio, leo kwa kikao haka tunajadili kwa pamoja. Na tukitoka hapa tunatengeneza miundombinu ya pamoja kwamba sasa tunakwenda namna gani ili kuhakikisha tunazishusha kelele au kuzipandisha kelele. Ninyi watu wa mabaa ni muhimili wa dola mwingine, mnafahamu hilo eh? Kama madhehebu ya dini, kama kwenye mpira kuna watu wengi, eneo jingine lenye watu wengi ni wanywa pombe, eneo jingine watu wengi ni watu wa mipira, watu wa makanisani, watu wa misikitini. Hayo ndio maeneo yanayobeba watu wengi. Watu watagombana kwenye mpira, lakini baadaye utawakuta Yanga na Simba wanakunywa Crystal Light. Watagombana kwenye mipira, lakini mwisho wa siku watakuwa hivi. Sasa kwa kuwa ninyi ni wadau wa serikali, naombeni mtusapoti katika mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, mkawe mabalozi wazuri kulinda amani ya maeneo yenu. Baa zenu zisigeuke kuwa vichaka na ofisi za majambazi. Naomba nikueleze, Dar es Salaam hii ikiharibiwa, yakalia mabomu na bunduki kila mahali, tutakuwa tumeharibu vizazi na vizazi vya mikoa yote ya Tanzania. Ikitoka amri kwamba uruhusiwi kuingia Dar es Salaam kwa sababu amani yake ni ndogo, maana yake watu wote wanaofungia mizigo Dar es Salaam, wanaokuja kwa ajili ya masuala ya Dar es Salaam, wanaoshukia Dar es Salaam hawatakuja, tutakuwa tumeiangamiza nchi. Kwa naombeni sana, mkitoka leo mkawe mabalozi sahihi wa usalama wa maeneo yenu kwa maslahi mapana ya mkoa wetu. Lakini jambo la pili, kama Mheshimiwa Rais kwa mwendo huu anaokwenda nao, wewe unapata 200 200, na ukilinganisha mazingira kibiashara unayaona kabisa angalau yameboreshwa na unaokoteza 200 200. Hivi kuna haja gani ya kumsema hovyo rais kwenye baa yako ambayo kuna walevi wanaoweza kulopoka kitu chochote? Kwa nini msiwe mabalozi wa kumsemea mema rais wa nchi ili mwanao asome na wewe uendelee kufanya biashara zako? Lakini mwisho wa siku tunakuja kuwa na baa tulizozisajili kwa mikono yetu, halafu zinabadilika zinakuwa vigenge maarufu vya kumsema hovyo rais wa nchi yetu. Mkienda na approach hiyo mtakuwa mnakosea sana. Baa unapofanya biashara yako, tafadhali sana, tunatamani kesho kuwaona wawekezaji wakubwa wametokea kwenye nchi yetu, na watu wanaanza mahali. Mimi jana nilikuwa na mama moja, ana mtoto wake anasoma shule moja inaitwa Baobab, lakini yule mama anauza grocery moja pale Bunju, anarudi wakati fulani saa 6 saa 7 nyumbani. Nikamuuliza mama vipi, anasema mimi na watoto wawili. Mtoto mmoja kwa kweli yule nilikuwa sijajitambua vizuri, lakini huyu wa pili nimesema kufa na kupona, nalipa ada milioni 5. Lakini utamkuta mfanyakazi mwenzangu kama mimi yupo hapa kwenye meza kuu analalamika hasomeshi mtoto kwa milioni 5. Ukimuuliza kwa nini, Anasema mshahara hautoshi. Lakini yule mama anauza grocery, anampeleka mtoto. Sasa kwenye ile shule ya Baobab, maana yake wapo walimu wanalipwa kwa kutumia uwekezaji wa grocery. Na wapo walimu wamevaa tai wanaendesha gari kwa kutegemea uwekezaji wa grocery. Sasa grocery sio kitu kibaya, bar sio kitu kibaya, night club sio kitu kibaya. Kitakuwa ni kibaya ukikimishandle. Kuna malalamiko makubwa, wazee wamekuja wanasema, mimi jana baada ya kufungulia tu mziki wa Zuchu, muda huo pressure ikafika 460. Yaani umelala huko ndani unasikia tu kwenye masikio hani. Sasa paka haujaziona? Sasa paka unashindwa kuelewa, ina maana hawa jamaa wanatumia uhuru kiasi hiki au namna gani? Hizi baa, kuna baa mojawapo inaitwa Budget Resort. Kuna mtu amekuja hapa Budget Resort? Nyosha tu mkono, mbona? Budget Resort. Unalalamikiwa. Wateja wako mle ndani, wako pale pembeni, wanasema mziki unaodundwa hapa, huu jamaa anataka tuhame kabisa. Budget Resort. Kuna baa nyingine inaitwa Bahari Pub. Bahari Pub unaifahamu? Bahari Pub yuko wapi Bahari Pub? Huko nasema kwa Mbezi kule kule. Kuna nyingine inaitwa The Joint. Zote hizo wanamwagilia mioyo hii mpaka. Kuna nyingine inaitwa White Meat. Kuna baa nyingine inaitwa Zito. Nyingine Kizo. Nyingine sasa walivyogundua watu wanalalamika, yule jamaa akaenda kusema baa yake inaitwa Don't Worry Be Happy. Unajua? Baa ameiandika Don't Worry Be Happy. Kwamba wala usijali, ukifika hapa muziki sio tatizo. Na kuna kanisa lingine linaitwa kanisa la Akuzamu International. Akuzamu International. Huu ni mfano tu, lakini sijaenda huko Kiwalani huko. Sijaenda huko Goba huko. Sijaenda huko Kinzudi huko. Sijaenda Chamanzi huko, sijaenda si wapi. Kila pahala nichanganyikeni. Sasa nimeona pia niwaite katika haya yote ili tujadiliane kwa ufupi sana na tupeane mwelekeo, na hasa kuelekea kwenye sikukuu hizi. Na mwisho tunakwenda kwenye sikukuu za 25 na tarehe 1. Ndio muda mzuri sana wa ninyi kufanya biashara, uongo kweli? Kwa sisi tunawatakieni kila la heri, mkafanye biashara vizuri, mkawe mabalozi wazuri wa Rais Dr. Samia, mkalipe kodi zetu kama Tanzania, lakini mkasimamie ulinzi na usalama wa maeneo yetu. Juzi waliponihoji waandishi wa habari, nimewaambia tulizoea kuimarisha ulinzi tunapoelekea kwenye hizi sherehe, lakini saa hizi hatujaimarisha ulinzi, tumeimarisha utambuzi. Tumeimarisha utambuzi, watu kujitambua. Na nimemwambia Afande Mlilo pamoja na vyombo vyangu vyote vya dola, waruhusini askari waende likizo. Wanasema mkuu wa mkoa, nikasema kabisa njooni niwasainie waende likizo. Kwa askari wengi watakuwa likizo, ila watakao kuwepo ni wale askari wa akiba ambao sasa na wale nao shida yao wanakuwa na hamu sana ya kazi.